Watu wengi wanaotoa nyimbo sasa hivi wanakuwa wana deliver vitu ambavyo maybe vinahusu wao wenyewe au vinawazunguka. Yani ni hawaingii deep sana kabishana. Mimi sipendagi kushindwa, yani niko lazima nipambanie mawazo yangu, yani mpaka mimi nakumbuka bi mkubwa wangu aliniambia kwamba kama ndoto zako hazijatimia endelea kulala.
Yes. Yeah.
Talk Pod.
Wagwan my people, kama kaa mambo fresh, I hope uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy na kaka mvua mvua kwa Dar es Salaam, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni noma sana. Yaani watu wanawaza asubuhi nikiamka mvua itakuwaje. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Na hii ni Talk Pod, ikiwa ni season ya kwanza kabisa, ikiwa ni msimu wa kwanza kutoka katika Rushuli TV. So kama bado hujajiunga ama kama bado hujasubscribe Rushuli TV, wakati wako ndo huu hapa. Nenda pale YouTube, nenda pale kabonyeze kile kikengele ta, alafu utakuwa ni mojawapo ya mwanafamilia wa Rushuli TV. Lakini pia nenda kule Instagram katufollow kama Rushuli_TV_TV. Lakini pia kule TikTok tunapatikana kama Rushuli TV. Hii ni Talk Pod na nipo na Hili Baby, moja kati ya mchizi ambaye sasa hivi ana trend kule TikTok, kuna ngoma yake watu wana enjoy, watu wana vibe, anakuambia sijui ni nyimwe sura sijui na nini, wewe uliona wapi eh? Sasa tupo naye hapa atatuambia ilikuwaje mpaka uliona wapi. Bana, inakuwaje?
Shwari kama kawaida, unyama sana.
Unyama? Mission aje kwanza?
Mission ziko poa na jambo la kumshukuru Mungu tu kwamba watu wamepokea nyimbo vizuri, kwa it's a big thing.
Yes. Noma sana, hongera iende kwako.
Na shukran sana pia, hongera ziende kwa mashabiki zangu walionisupport na kunipokea vizuri. Shout out to you.
Yes. Kwanza nataka tuanze na idea ya ngoma kwanza, ya nibebe, nikubebe, sijui nibebe ile.
Yes.
Ilikuwaje mpaka ikawa vile kwanza? Kama kuna maisha ambayo ulipitia ukaona uweke katika uandishi ama vipi kwanza?
Nikubebe kama nikubebe, naweza nikakurudisha nyuma kidogo kwa sababu hii nyimbo pia ni ya muda, ilikuwa ndani, lakini kutokana tu na changamoto kadhaa kadhaa ndio imefanya imetoka sasa hivi.
Yes.
Yeah, so Nikubebe ilikuja tu kama idea.
Yes.
Ilikuja kama idea tu, nilifikiria kuna kitu niliona, okay, kuna kitu fulani watu wanakuwa wanahitaji sana kukipata mtaani, you see, so alafu bado hawajakipata. Watu wengi wanaotoa nyimbo sasa hivi wanakuwa wana deliver vitu ambavyo maybe vinahusu wao wenyewe au vinawazunguka. Yani ni hawaingii deep sana. Kwa hiyo nikaona let me niingie deep sana afu tuone inakuwaje.
Kwa ndo ukaamua ije idea ya nibebe sasa.
Yeah, ikaja idea Nikubebe.
Na kwanza nataka kujua pia kwa sababu kuna ile umemshirikisha Minado pale.
Yes, kwa hiyo yes.
So ilikuwaje Minado isiwe so asiwe labda mtu mwingine, msanii mwingine, ikawaje ni Minado kwanza?
Ni Minado kwa sababu Minado pia she's a good artist.
Yes.
Yeah, ni msanii mzuri, anafanya vizuri, mimi nampenda, namkubali sana.
Yeah.
So pia alikuja akaniomba, mimi nilimuhitaji kama anifanyie back, maana mwanzo nilikuwa nimeimba mwenyewe, ilibidi niitoe mimi mwenyewe full.
Ukasema bana Minado atafaa hapa kwenye back vocal hapa.
Yes. Kwa hiyo nikasema nikimweka Minado kwenye back vocal hapa atafaa. Kwa hiyo kuja kupiga back, kusikiza tu nyimbo nilivyomtumia, akaniambia, ila leo inabidi nikae, mimi nimeipenda sana hii nyimbo, uniambie kitu, kwa sababu aliniombaga kwenye Ukinipenda.
Yes. Yeah.
Ukinipenda nayo ilifanya vizuri sana. Kwa aliniomba kule, nikamwambia tayari kuna mtu kashaka.
Na. Uongo.
Kwa hiyo maybe tutafute nyimbo nyingine tufanye, kwa sababu nyimbo haziishi. Sisi tunarekodi kila siku.
Nyimbo zipo na tunaandika kila siku.
Yes, kwa hiyo hivyo alipofika pale akasema bwana ila mimi hapana. Nikamwambia ukiongea basi na meneja Suli. Kuongea na Suli, Suli akamwambia basi fanya tuone itakuwaje. Kama tukiridhishwa na matokeo imeisha hiyo.
Tunakuweka ndani humo.
Kwa hiyo ni hivyo akafanya, alipiga tu one take, nakumbuka aliingiza melody mara ya kwanza, mara ya pili kaandika, kaua. Kwa hiyo yani kinyamwezi sana.
Ilikuwa noma sana.
Na mimi nilivyosikia tu nikasema okay. Yani sasa nimtoe, yeah, ngoja ni bless.
Goma hili hapa hili. Noma. Sema hivi, kuna wewe ni mojawapo ya msanii pia ambaye unaamini kwamba challenge ni mojawapo ya kitu ambacho kinapeleka mziki mbali sana.
Yeah. Challenge. Yeah.
Yes, hizi ambazo zinafanyika na nini.
Of course, kwa sababu watu sasa hivi wameconcentrate sana kwenye mitandao, social medias kama hivyo Instagram, TikTok, nini, watu wamekuwa wamewekeza sana muda wao huko. Huko uwezo ukasema tu uachie nyimbo afu uache tu, yani lazima ufanye challenge. Yani uandalie kitu challenge ambayo watu wanaweza wakafanya, wakaitika, wakapendezeshwa nacho.
Yes.
You feel?
Kwa challenge pia ni mojawapo ya kitu ambacho noma sana.
Challenge ni muhimu sana.
Hivi kitu gani ambacho kinakupendezesha sasa katika maisha yako? Kitu gani ambacho unakikubali kutoka katika maisha yako kwanza?
Kitu nachokikubali katika maisha yangu kwamba mimi yani sipendagi kushindwa. Hicho ni kitu ambacho mimi nakikubali. Yani mimi unaweza yani tukabishana, mimi sipendagi kushindwa yani.
Yes.
Niko lazima nipambanie mawazo yangu yani mpaka mwisho.
Mpaka yaende yani, hamna kukata tamaa.
Yani mpaka yani siwezi, maybe iwe kitu ambacho mtu ananishauri labda kinahitaji kweli ushauri kwamba nisikilize.
Yes.
Lakini kama ni kitu changu ambacho mimi najua kwamba nikifanya hivi hivi ni okay, sasa hapo nitajisikiliza mwenyewe.
Naenda. Da, noma sana.
Yeah.
Sema hiyo neno inatukumbusha kwamba ama inatueleza kwamba tunapaswa tusikate tamaa.
Yes.
Kwa sababu unapokata tamaa inakuwa sio sawa, kwa sababu inaweza kuwa kuna watu wengi wanakutegemea kufanikiwa kwako, wewe ndo uje kuwa milango kwa watu wengine pia.
Yeah.
So unapokata tamaa sasa hivi inakuwa sio sawa, lakini pia hata Mungu mwenyewe kakataa ukata tamaa.
Yes.
Endelea kupambana, hustle, pigana, eh?
Yes. One more things.
And yes.
Mi nakumbuka bi mkubwa wangu aliniambia kwamba kama ndoto zako hazijatimia, endelea kulala.
Yeah. Kama ndoto zako hazijatimia?
Endelea kulala. Haimaanishi kwamba nilale kwamba sasa ndo nilale yani. Kwamba inamaanisha kwamba niendelee kupambania ndoto zangu mpaka nitakapoamka ziwe zimetimia. Kwa hiyo hilo ni neno ambalo moja nimelisave sana yani kwenye kichwa, kwenye mindset yangu, kwa napambana nalo sana.
Mimi nafikiri pia tuende nalo hilo. Ambaye unatazama sasa hivi Rushuli TV, kama alivyosema hili baby hapo kwamba kama ndoto zako hazijatimia endelea kulala.
Yeah. Yeah. Endelea kulala.
Au sasa hivi kwa nini uliamua kuwa msanii na sababu gani ambayo ilikufanya mpaka uwe msanii? Maana wasanii ni wengi, alafu pia na wewe unaamini kwamba una kitu gani tofauti na wasanii wengine?
Of course mi mziki ni kitu ambacho nakipenda sana.
Yes.
Yaani mziki ni kitu ambacho nakipenda sana. Unaweza ukanisikilizisha hata beat ambayo ni ya muda mrefu na nikakwambia bwana hii kitu nishaisikia sehemu fulani, au yaani na sikio fulani hivi ambapo nikisikiliza kitu naweza nika understand easy, yani pia nika adapt kitu. Kwa hiyo mziki I think ni kitu ambacho napenda sana.
Kwa muziki upo ndani ya damu yani.
Yes. Yaani upo, ilibidi nianze tangu hata darasa la 5, ila tu according to the family issues imenibidi nianze hivi.
Yes. Kwa hata sasa tukikata hapo moyo wako unatoka mziki mziki tu yani.
Damu mziki tupu.
Hivi unafikiri katika hii kazi yako ya muziki kuna changamoto gani ambazo zinakukabili ama kuna changamoto gani ambazo zinakufanya hadi sometime unaona noma yani?
Changamoto ziko nyingi. Changamoto ziko nyingi, bado sijapata teamwork. Teamwork ambayo ina support, yani na labda wata invest, watafanya kuwekeza kila kitu, maybe tusisumbuke kwenye shida yoyote. Kwa tupo ambao tunapambana wenyewe as a gang, as a family issue. Yani kama familia yetu tunaotuonaga huko TikTok, yes, Suli Boy, Papi Chulo, hivyo na wengine Sunny Boy.
Yes.
Kwa tupo wenyewe tu, hatuna ile power ya kwamba mtu maybe amekaa, ametushika mkono sasa we need to go.
Yeah.
You see? Kwa yes, actually ni hivyo tu, nahisi changamoto ni hivyo, kwa hiyo na vitu vingine tunapambana pambana navyo, tunakuwa viko nje ya uwezo wetu, tunajitahidi hivyo hivyo kutokana na cycle na mfuko wetu ulivyo.
Na mnafanya vitu vikubwa. Hivi wewe na meneja Suli pamoja na Papi pamoja na Sunny Boy lakini pia na meneja Papino,
Yes. Yes. Okay.
ilikuwaje yani? Kwanza nataka nijue muunganiko wenu ulianza vipi na wewe ulikutana vipi na kina Suli? Ilikuwaje mpaka mkawa wana hadi sasa hivi, kwamba ni ndugu ama ilikuwa tu mmekutana katika mbanga za kila siku yani?
Tukianza na Suli na Papi Chulo, hao ni watu ambao nilikutana nao kabla ya watu wote.
Yes. Yeah.
I mean, tulikutana kipindi chote tunafanya TikTok. Yes, ko tulilink up hivyo tukakutana. Baada ya kukutana tu, unajua kuna watu mnakutana tu, mnashangaa chemistry yenu inakuwa yani inaiva, yani ya different na watu wengine unaokutana nao tu siku mbili, unasema utaonana naye hata mwezi, hata ukionana naye mwakani sio okay.
Inakuwa ya Kinyamwezi. Huu uongo.
Lakini sisi kwa tulivyoonana tu ikatokea tena tunatamani kuonana, tunatamani kuonana, at the end tumetengeneza big chemistry.
Yeah.
Kwa hivyo Suli Boy na Papi Chulo nilikutana nao hivyo. Kwa Sunny Boy na kina Papino, Sunny Boy hivi nilikutanishwa na mshikaji wangu mmoja hivi anaitwaga Hampton, yuko Zebra sasa hivi anahusika na mambo ya mapika pika, yes.
Kapika. Yes.
Kwa hiyo yule alinikutanisha na yule pia ni msanii. Kwa hiyo alinilink na Sunny Boy, aliniambia, oh, ila unaimba, okay, basi ngoja kuna mtu nikukutanishe naye yuko Sinza sio hivi na hivi.
Yeah.
Nikamwambia it's a deal, kama ni muhimu sana, ni inabidi tukutane naye. Then akanipigia simu, ibuka basi studio, nikaibuka, kuibuka ndo nikakutana na Sunny Boy. So pia nashukuru sana kukutana na Sunny Boy kwa sababu imekuwa one of the big thing kwenye maisha yangu. Sunny Boy pia ananisaidia sana, sio tu kwenye mambo ya kifamilia, ila pia kwenye muziki ananisaidia. So it's like my brother, salute to him.
Yeah, Sunny Boy. Sunny Boy ni mtu naye wa maana sana.
Yeah, so mtu mdogo.
Anaimba vibaya mno.
Yeah, namuona mbali sana.
Naomba hivi unataka uniambie vitu vitatu ambavyo ukiwa mbali na wale machizi wako kwanza unavikumbuka. Da, ningekuwa na wanangu sasa hivi hapa. Da, ningekuwa tushafanya kitu yani. Yaani ukiwa nao mbali hata kwa dakika chache.
Of course hicho kitu ambacho yani kinakuwa kinanisumbua. Unajua mimi nishazoea marafiki zangu, nishazoea kukaa nao, nishazoea kupiga story nao. Kwa nikitokea nimeenda sehemu ngeni kabisa hivi, for real nakuwa so bored, naona da sawa wanangu mbona hawapo tena, inakuwaje?
Yes. Hapo inakuaje?
Yani naenda kuponeza kasema huyu yupo kwenye party alafu mbona kama kanyongea. Unajua, yeah, lakini wakuwepo nakuwaga na full of confidence, nakuwaga na jamii, najua okay, my people wapo, anything kikitokea tunaweza tukasolve anything, yani unajua wana.
Yeah. Hapo hapo.
Yes.
Mwana bado hapo jamii si uchizi wa Suli. Maana unajua Suli mzinguaji sana.
Yeah, my brother.
Alafu inaonekana Suli ndo kawafanya nyewe sasa na nyewe mnacharuka unajua.
Kwa nini?
Sababu kama unajua kama Papichulo anaonekana kama ni kijana mstaarabu sana na wewe, lakini Suli afu ndo meneja yako.
Yeah. Yeah.
Kazi unayo. Hivi
Yeah, for real.
Suli mzinguaji sana. Ni kitu gani ambacho ulikifanya katika enzi zako za utoto hadi sasa hivi ukikumbuka unasema da nilizingua, yani da nilizingua kinoma, yani inaweza kuwa ni kizuri ama ni kibaya, toka kujua sasa hivi na watu ambao wanatazama pale wanajua kumbe ili baby alizingua, alifanya kitu fulani akiwa utotoni.
Hapo labda naweza nikasema mimi nilizingua. Mwenyewe nilikuwa najiona lakini naenda mbali pia kwenye upande huo. Mimi bwana nilikuwa nacheza sana mpira mzee.
Boli leo.
Yeah, nilikuwa nacheza sana mpira. Yaani nilikuwa niambii kitu yani.
Namba ngapi hapo ulikuwa unachafua?
Yaani nilikuwa nacheza namba 9. Kwa hiyo nilikuwa bibi mkubwa nilivyomwambia bwana mimi nataka niimbe darasa kwenye age ya darasa la 5 pale.
Striker.
Akaniambia no, muziki achana nao kwanza, focus na vitu vingine. Ikabidi ni focus na mpira.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa napenda sana mpira. Yaani huwezi amini hata shule kuna muda ilikuwa inakosa mpira au mipira inapasuka, mimi ndo natoka na mpira nyumbani.
Kwa hiyo ndio ulikuwa kama
Yani mpira uko niambii kitu. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana. Ikafika stage sasa nimemaliza pale darasa la 7, naenda form 1, kwenye kipindi kile cha form 1 ile likizo ile, kwa watoto wanakuwa wanaenda pre form 1. Mimi nikataka niende kwenye camp ya kufanya mazoezi, ila bibi mkubwa akaniambia no, siende tena huko, naenda pre form 1.
Du.
Si unaona, kwa hicho ni kitu ambacho yani nahisi kwamba nilikuwa naenda mbali sana, kwa sababu ile academy nahisi ilikuwa inatoa wachezaji hapa na inawapeleka nje. Kwa hiyo ni ilikuwa ni deal, yeah.
Kwa sasa ungekuwa zako hata Man City huko.
You never know, Liverpool.
Wewe shabiki wa Liverpool eh?
Yeah.
Umeanza sasa hivi ama kitambo?
Nini?
Oh, kuwa shabiki wa Liverpool.
Shabiki wa Liverpool. Liverpool ninaikubali tu tangu nyuma naikubali tu.
Kwa hiyo timu yako ni ipi unaishabikia?
Ila timu yangu kabisa naishabikia Real Madrid.
Real Madrid.
Yeah.
Hebu nipe list ya wachezaji 7 wa Real kwanza.
Real Madrid, Rodrigo, Vinicius, Mbappe, Modric,
Aha. Mhm. Aha. Aha. Aha.
kule nani Valverde,
Aha.
Camavinga.
No, maana najua ni wewe shabiki maandazi. Wale wanashabikia tu mradi iwe.
Yeah.
Hivi kwa mfano sasa ukapewa milioni 100, ukaambiwa ufanye kitu katika biashara yako. Maana vijana wengi sasa wanasema, oh, mimi hapa nikipata milioni 100 kwanza nanunua kiwanja, sijui najenga nyumba, sijui na nini. Nataka kujua wewe sasa ukipewa milioni 100 yani utaifanyia nini milioni 100 pap hii hapo umewekewa?
Yeah. Milioni 100. Milioni 100 nikipata kwa kweli na sijui nitasemaje, ila ni unajua hela ukishaipata ndo matumizi yanakuja. Hapa sasa hivi nikisema ni milioni 100 nitaitumia hivi na hivi, unashangaa vitu vinakuja opposite kabisa. Ila directly kwamba kwanza nitaanza na familia yangu, kwa sababu familia yangu haiko vizuri hivyo.
Yes.
So nitaanza kwanza familia yangu ikae sawa, iwe na furaha na amani, wao wanapata kila kitu wanachohitaji on time. Then after hapo mimi nitaangalia mahitaji yangu muhimu.
Kwa hiyo wazi mambo ya kiwanja nini?
Familia yangu kwanza.
Gari.
Familia yangu kwanza.
Umeona unaifanya mtu akatae kwao. Maana kuna wale wengine wale unakuta mtu kapata tu hela ile da tap.
No.
Kwanza muda huo anawaza, hapa nikaanzia wapi, kiwanja gani? Niende kitamba cheupe ama vipi? Lakini unawaza familia kwanza.
Mimi naanza familia yangu kwanza, kwa sababu familia yangu yani tumepitia misoto mingi na pia wananiombea sana. Yani lazima nianze na familia yangu kwa sababu ni watu pia wako front. Unajua kuna familia zingine hawakusupport kabisa wanachofanya.
Yes.
Kwa hiyo familia yangu mimi inakaa chini kabisa, yani inanisupport. Kuna muda wanaandaa kabisa hadi mikakati. Sasa tunamsaidiaje?
Aje tumsaidiaje baby aende.
You see? Yeah, kwa hiyo familia yangu naipenda sana.
Ya noma sana.
Yeah.
Hii tunatufundisha pia tujali familia zetu. Unajua kuna watu wengi ambao hata hivi vitu vinaonekana sehemu nyingi. Yaani mtu na familia imekusupport kipindi unatafuta kitu ambacho sasa hizi unalinga nacho, lakini baadaye unakuja kukataa familia yako kwa sababu ya tu ya pesa ambazo upo nazo. Na huwaga mara nyingi watu ambao wanapitia hivyo wakishapata hao maisha waga hawafiki mbali.
Yeah.
Umeona? Sio inatufundisha kwamba, inatuelimisha kwamba tuendelee kujali kila mtu ambaye alikuwa anakusupport. Hata kama Sio familia, sio ndugu yako, lakini amekusupport katika mafanikio ambayo umeyafika hapo, pia aliweza kushawishi ama aliweza kutia mkono wake mpaka ukafika hapo ulipo. Tuendelee kusupport watu ambao walikuwa wanatusupport. Yaani sio kama kupata wewe ukaona mimi nimemaliza bana. So unajua inakuwa sio kitu kizuri.
Haifai kabisa. Inakuwa si. Yeah.
Hivi nataka kujua ni kitu gani ambacho unazingatia kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Yaani unataka kuingia kwenye mahusiano lazima uangalie 1 2 3 4 5 6, then ndio uingie kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano mimi bwana napendaga kwanza mwanamke ambaye yuko na low profile.
Yes.
Yani namaanisha kwamba yani sio mtu sana wa mitandao. You see? Pia naangalia pia huyu mwanamke ni mtu, je, anasikiliza? Je, she's real, ana care au ana utu, pia ana upendo na watu wangu pia walionizunguka.
Yes.
You see? Nikiona hivyo vitu vipo mimi nahisi hamna shida. We can do something.
Kwa ndio hivyo tu unavyozingatia.
Yes.
Tuna mahusiano ama sasa hatuna, kwanza tunapambania maisha.
Mahusiano.
Anakuangalia pale sasa, kama unamkataa ataona.
Mahusiano
Aha.
it's not a big deal kwa sababu sijataka kuweka wazi mahusiano yangu.
Mahusiano yapo hamna?
Kwa hiyo I think yapo.
Lakini yapo. Mbona sasa unafikiria?
Yes, kwa sababu still nafikiria yani yapo.
Yaani huna uhakika nao kama yapo yatatembea ama vipi?
No, sio kama sina uhakika nayo, ila siko tayari tu kuweka kwamba niko tayari na niko na mahusiano au siko na mahusiano, ila ikifika time utaona muda wowote tu. Mimi napendaga kufanya kitu kwa uamuzi, yani nikiamua kufanya na nimefanya tu.
Yatakuwa.
So anytime nikiamua kunini nimenini, utayaona.
Lakini watu sasa wanaongea kwamba vijana hamtaki kuoa, yaani sasa kuoa imekuwa kwamba imekuwa changamoto.
Asa kuoa. Kuoa sio nani? Yaani sio kama labda sijui nini, sijui kitu rahisi tu yani kwamba mtu utaoa tu yani just from nowhere. Japo dini zetu zimeturuhusu, zinatutaka tuoe mapema, lakini pia ni kujipanga. Unajua? Afu wanawake wa sasa hivi pia unajua wenyewe watoto 2000.
Yes. Tutafumbiliwa na balaa. Wamesha kupiga tukio ni.
Kwa hiyo kwenye watoto 2000 na hii age zetu ambazo zinashabikiana hizi, inabidi utulize sana ndonga, yani usipotuliza ndonga unakuja kushangaa, yani wewe kwenye ndoa uliingia kucheza, yani uliingia kufanya vitu serious. Unakuta unapata mtu ulimuona, wewe umeona tu wiki mbili, unajiona umemaliza, umepiga ndoa cha mkeka sijui nini. At the end unakuja kuteseka huko mbele. Yeah.
Kwa hiyo nataka umshauri kijana ambaye anataka kuingia kwenye ndoa alafu bado hajajipata.
Kama bado hujajipata, it's better utafute pesa, na siweza kusema kwa sababu pesa ni kitu muhimu sana kwenye maisha.
Aha. Pesa.
Yaani hakuna kitu utaendesha bila pesa.
Aha.
Kila kitu ni pesa. So tafuta pesa, eka mikakati yako, settle, uone kama una biashara yako ambayo inaweza maana ukiingia kwenye ndoa inabidi ule mtu umlishe, umvalishe, ufanye vitu gani, ufanye nini, vitu vingi. Kwa hiyo make sure kwamba unapoingia kwenye ndoa sasa uko kamili. So tena unasuasua yani, oh kesho unapiga simu, oh Abdalla ni azime 20,000, sijui nini nini, familia ijala, unaanza kusumbua tena watu na kwa trouble, you see.
Familia haijala. Uongo.
Yes, kwa make sure ukiingia kwenye ndoa umejipanga kwamba nimeamua kuingia kwenye ndoa.
Jamani tuzingatie. Yes. Kwenye ndoa.
Yes.
Nimeamua kumchukua mtoto huyo nikae naye hadi anapokuja kufa.
Yes.
Unanielewa? Kwa mimi nafikiri ambacho umeongea ni moja hapo ya point sana kwamba kabla tujaingia kwenye ndoa, kama unataka kuoa bwana usiendeshe kwamba mbona kama fulani kaoa mwanangu, mbona kama jamaa kaoa, kumbe rahisi hivi.
Yeah.
Hamna rahisi kwenye vitu kama vya ndoa.
Hivyo ni hisia bro.
Unajua. Umeona?
Vitu vya hisia.
Yaani lazima kwanza ukae ufikirie, na waga mara nyingi wanasema kwamba yaani kosea vitu vyote ila sio kuoa.
Okay.
Sina nielewa. Sasa unaingia kwenye mahusiano kisa ili baby kaoa bana, ngoja na mimi nioe. Mbona ili kaoa kwamba mimi nitashindwa nini?
Yeah.
Mwenzako kumbe kajipanga na mikakati yake, anajua kabisa familia yangu itakula vizuri, itaishi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo tuzingatie kabla tujaingia kwenye ndoa. Sasa hapa mimi nina maswali kama matano hivi.
All right.
Nataka yani twende nayo sawa hivi.
Sawa.
Haya ni maswali ya uelewa tu na ni ambayo yapo kila siku. Ila yana nani. Kwanza nataka kujua kwanza la kwanza, kati ya Christmas na mwaka mpya ni ipi inaanza?
Christmas na mwaka mpya. Christmas si ni mwezi wa 12, mwaka mpya ndo unaanza.
Unaanza mwaka mpya.
Yeah.
Kweli?
Yeah, sure. For what I understand nahisi ni hicho kwa sababu mi sio mtu sana naifuatilia hizi events kama Christmas, ila mwaka mpya najua kwamba mwaka mpya ni upogo, lakini Christmas accordingly kwa sababu mi ni Muislamu, I'm not Christian, sijaifuatilia sana Christmas.
Okay. Kirefu cha DM.
DM, direct message.
Direct message.
Message, right? Au mimi nimekosea?
Mbona kama hujaamini?
Hapo ndo ninachoelewa hivyo.
Unaelewa hivyo?
Eh.
Sawa, TAMISEMI. TAMISEMI ile wanasema sijui bana TAMISEMI sijui wamesema nini, wakina Ummy Mwalimu sijui wamefanya nini.
Yeah. TAMISEMI.
Kirefu chake.
TAMISEMI. Sijui itakuwa ni nini, I don't know, ila shaisikia sana hicho kitu kwa sababu tu niko na vitu vyangu kichwani ni vingi, mambo ni mengi sana.
Kina I don't know. Mambo ni mengi.
Wewe huwezi amini mpaka kuna nyimbo naweza nikaziimba nikasahau ko.
So umesahau wewe hujui.
Takumbuka TAMISEMI.
Sema hujui umekosa. Sawa, nataka kirefu cha JP.
JP. JP ipi yani JP nini?
JP. Ipo imetrend trend hizi siku mbili hapa tatu hizi.
JP.
Au ukishindwa hii sasa hii.
Oh my God. JP. John Pombe au?
Sio wewe, yani JP juzi juzi hivi.
JP.
Alafu ni swala hot sana hilo sasa hivi.
Yani hapo unakuwa umenichanganya.
JP.
Kwa sababu JP imetrend hapa kati. What's sijaisikia, what the hell?
Wewe unafanya uko busy na nyimbo sasa hivi.
Huwezi amini.
Si Jux Priska.
Okay. Jux Priska, JP. Ah, sawa sawa.
Hapo ni kukamata hapo.
Sasa hapo hujanikamata kwa sababu umesema yani JP. Yani umekuwa umenichanganya kirefu cha JP. Yani imekuwa imenichanganya.
Kirefu cha JP si ndo hapo sasa kifupi.
Yani nikajua hapo mimi umenipeleka huko kwenye mambo ya kama ya TAMISEMI huko. Ukawa umenichanganya.
Sawa, kuna majina hapa nayataja.
Sawa.
Then alafu majina. Yaani ukilisikia tu nataka uniambie waga unafikiria kitu gani kichwani mwako yani.
Sawa.
Baada ya kusikia hilo jina. Simba Sport Club.
Simba Sport Club. Kwamba nikisikia Simba Sport Club naelewa nini? Nikisikia Simba Sport Club naelewa kwamba hili ni chama langu yani, timu yangu.
Yeah.
Yes. Simba Lion.
So Bayobwela.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela kweli, you know, Simba nguvu moja ya yote.
Au nguvu moja. Ndio hivyo sasa, ndio hivyo sasa. So unasema nini hapo? Ukisikia neno sukari hapa.
Sukari hapa.
Sukari hapa.
Sukari hapa.
Inakujia nini kichwani mwako?
Ah, nahisi hiyo ni kuna mtu alifanya content. Sukari hapa.
Sukari hapa.
Yeah, ni yule bibi.
Bibi.
Yule bibi anakuwa Hans Boy.
Wow, hapo umeenda upia.
Au si yule? Au ni nani alisemaga hiyo sukari hapa?
Liudi.
Biude. Okay, yes, kwenye chakatu eh?
Eliudi.
Okay, ya, nimekumbuka.
Hapo ona
No. Nakuwa nachanganya.
ukisikia Mwijaku kinakuja nini kichwani?
Mwijaku is your brother, is the brother ambaye ni influencer mzuri, anafanya vizuri, namkubali sana. Yeye na nani? Na Baba Levo.
Unakubali.
Yeah, nakubali sana. Unaona kama wanafanya nothing lakini wanafanya kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo hata unatamani siku moja hujafanya nao kazi.
Wana push sana wasanii. Sio kufanya nao kazi tu, mimi natamani wawe my brother kabisa, yani upo wapi? I really appreciate it.
Njoo huku.
Yes.
Ukisikia IFM kinakuja nini kichwani mwako?
IFM. IFM. IFM kinanijia chuo. Nikisikia IFM tu mimi kinanijaga chuo ambacho nilichosoma.
Hivyo tukio gani ulifanya pale chuoni hadi sasa watu unalikumbuka?
Ah, mimi kwa sio mtu wa matukio. Yani mimi ni mtu mmoja cool, yani wewe ukinikuta kwenye maisha yangu mengine yani unaweza kusema ni yule kweli? Ah, so mimi ni mtu mmoja yani niko kimya.
Ukuharibu kule leo sasa hivi noma, unajua IFM.
Ah, no. Sikuharibu. Hata watu ambao walikuwa wananiona kwenye area hizo, yani walikuwa wananiona tu mimi mtu na mambo yangu, niko na time zangu tu.
Kwa hiyo ulikuwa hujali chochote.
No, yani mimi ni mtu ambaye nikiwa nimeenda sehemu kwa ajili ya kufuatilia vitu vyangu, ninafuatilia tu vitu vyangu. Sifuatilii vitu vya watu.
Da noma.
Wala I don't care kabisa. Yani mimi nakuwa na concentrate na kitu kilichonipeleka pale.
Da. Unyama sana. Nataka uage ama uambie mashabiki zako ambao wanakufuatilia katika sehemu mbalimbali vitu gani wanategemea, sababu sasa hizi tuna mwaka bado upo mwanzoni sasa hivi mwezi wa 4 huu hapa huu.
Yes.
So wategemee kitu gani na vitu gani vitakuja vizuri zaidi. Nataka uambie pale sababu tupo live sasa hizi wanaona pale.
Okay. Mimi labda niwaahidi kitu kimoja.
Yes.
Kama nilivyowaambia, mamangu aliniambia kama ndoto zako hazijatimia, endelea kulala.
Yes.
Kuendelea kulala haimaanishi nilale nizembee, no. Ila aliniwekea fumbo ambalo kwamba kulala kwenyewe ni kupambana, kupambania ndoto zangu mpaka siku nitakapoamka kwa kufumbua jicho langu, mafanikio yako mbele yangu. Kwa hiyo mimi niwaahidi vitu vingi vizuri, nyimbo nyingi nzuri, nyimbo ziko nyingi ndani. Yes, kwa hiyo I expect more good songs, yani banger. Ukisema nyimbo unasema banger. Yes,
Banga hizo zitakuja za kutosha.
yes, the world will change, dunia itabadilika, I think. Yeah.
Tutegemea na nani collab, msanii gani mwingine tena baadaye?
So muendelee kunisupport.
Collab gani?
Anyone, anyone,
Atamani basi kwa hata Zuchu tutamuona basi.
anyone, anyone, anyone.
Anyway.
Yes, anyone ambaye yuko vizuri tafanya. Yes, na timu yangu ikisema tufanye naye, tunafanya naye.
Nafanya vizuri kabisa.
Yes.
Ah, noma sana.
Pia last, guys, muendelee kunisupport. Hii ni nyimbo mmeipokea vizuri, basi muendelee kupokea na kazi zangu zingine vizuri, kwa sababu nahitaji sana support yenu, nahitaji sana kampani yenu, nahitaji sana muendelee kunisupport kwa ukubwa hivi hivi. Mi pia na ndoto za kufika mbali kama wengine walipofika, kwa hiyo tusaidizane, tusapotiane. Kila mmoja anatumaini ana ndoto ya kufika sehemu fulani. Kwa hiyo unapoona unaweza kumsupport mwenzako, basi msupport, usiache kumsupport, kwa sababu hakuna kitu kama unity, umoja, kushirikiana, kusapotiana. Huwezi kufanya kitu tu mwenyewe mwenyewe tu alafu uka expect kwamba utapata changes au utapata mafanikio tu mwenyewe mwenyewe tu.
Yes.
You need to cooperate with others, mna share hivyo, mnafanya kama unit hivyo. Kwa hiyo unisupport, I'm a young artist, nakuja, so not this one. I come to change the game. The game will change.
Noma sana. Hivyo ndo ambavyo umemaliza Hili Baby, na hii ni TalkPod. Of course umesikia vitu vingi sana kutoka kwa Hili Baby. Umeenjoy story mbalimbali, sijui umeelewa hapo kwamba ni mwanamke gani ambaye anamhitaji katika maisha yake. Japokuwa sasa akatuambia ana mahusiano lakini anafikiria kwamba anayo ama hana. Hapo kuna kalama kakuuliza. Kwa sababu mimi mwenyewe hiyo imenishtua, ati nafikiria nina mahusiano.
Yani direct tu kwamba ni sijataka kuweka wazi. Kwa hiyo ikifika,
Yani sio kuna kitu kuweka wazi alafu kuna ile kwamba wewe ni msanii, nafikiria mimi ni msanii.
yeah.
Kwamba wewe mwenyewe hujiamini kama ni msanii.
No. Basi tufanye tu hivyo. Wewe unavyoona mimi nice sina. Huko mashabiki mnavyoona mimi nice sina, hilo tuachie mashabiki.
Bana, watu DM zitajaa sasa hizi, watu watataka bana waje tu.
Ruksa. Ruksa.
Sio kuna wananisumbua sana, hamkawinyi.
Labda mimi nawakubali sana mashabiki zangu, pia nazungumzaga nao baadhi, nikipata time nawajibu vizuri tu.
Au sio?
Yes.
So mimi nafikiri dada zangu ambao wote mnaweza kufanya maisha yenu yakawa vizuri. Yaani kama unaona kabisa huna maisha mazuri ya kuishi kama anavyoishi shoga yako ama mtu ambaye unamtazamia role model wako, pambana kwa ajili ya maisha yako. Yaani huyo ambaye unamuona sasa hivi alipo, kuna changamoto ambazo amezipitia mpaka sasa hivi unamuona yupo hivyo, anaishi vizuri, anaenjoy, anapendeza.
Yes.
So pambania kitu cha kwako ambacho pia wewe mtu atakuja kukutazamia na awe funzo, yani umfundishe yeye kupitia wewe ambacho umekifanya. So mimi nashauri dada zangu tuendelee kupambana, pambaneni maisha yenu, achaneni na tamaa. Tamaa ni kitu ambacho kina cost vitu vingi sana.
Yeah.
Ile issue imemkuta yule dada sasa hivi, isingekuwa kwamba angetulia, asingemkuta ile issue sasa hivi. Lakini pia wale ambao wamefanya lile tukio pia sasa hizi wana, yani najua sasa hizi kwa alipo kuna kitu ambacho kina matumbo joto, yani yote ya nini. Tuendelee kupambana, tuendelee kupambania maisha yetu kwa sababu hii dunia tunapita tu. Hata hicho ambacho unakitafuta sasa hivi utakipata, then utakuja utakiacha.
Yeah.
Tuendelee kupambania maisha na tuendelee kusali, tuendelee kumuomba Mungu kwa kila kitu kwa sababu yeye ndo ambaye anatufanya tuwepo sasa hivi na tuweze kudunda na hii pumzi ambayo tunaitoa. Hii ni TalkPod, ni episode ya kwanza kabisa. Nilikuwa na Hili Baby, of course umeenjoy vitu vingi, umefurahi story mbalimbali, lakini pia nakukumbusha tena kama bado hujasubscribe pale Rushuli TV, basi ingia pale YouTube, enda pale kabonyeze kile kialama cha kengele, alafu itakuwa ni kinyamwezi kabisa. Utakuwa ni moja kati ya mwanafamilia ambaye utapata matukio mbalimbali, habari, stories zinazo trending, yani vitu vyote ambavyo vinahusu habari, sababu Rushuli TV ipo kwa ajili ya kukuhabarisha. Mimi ni Designer Snake, tukutane next time. I'm out.
Big love.